Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Afisa mkuu wa polisi Japheth Koome mnamo Ijumaa Disemba tarehe 16 aliamuru maafisa wa polisi kutumia nguvu nyingi zaidi wanapokabiliana na wahalifu nchini. Mkuu huyo wa polisi siku ya leo amewataka polisi kutumia silaha zao za risasi wakati wa kuwalinda na kuwalinda raia dhidi ya madhara kutoka kwa magaidi. Pamoja na katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki, IG aliwataka maafisa kutoangalia pembeni au kuepuka kumpiga mhalifu kwa risasi huku wakijeruhi raia kwa sababu ya woga. IG aliikashifu IPOA kwa kuwatia hofu maafisa wa polisi hadi kufikia hatua ambayo hawafanyi kazi yao inavyopaswa kufanywa. Inspekta Jenerali aliita IPOA kama mamlaka ya haki lakini yenye shughuli nyingi ambayo lengo kuu ni kuwatia hofu maafisa wa sheria. Maagizo ya IG yanakuja wakati ambapo Wakenya wamelalamika sana kushamiri kwa vitendo vya uhalifu nchini, haswa katika kaunti ya Nairobi na viunga vyake. Wakenya wameshiriki visa vya kutisha vya jinsi wahalifu wamewaua wapendwa wao na hata kuwadhuru wengine katika harakati hizo za kuweza kuwaibia. Polisi wameahidi Wakenya kipindi cha sherehe za Christmas huku usalama ukipewa kipaumbele. Nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kuchapishwa na tovuti aminika ya habari ya Nation Africa, nikinukuu ilisema hivi: IG Koome slams IPOA for criticizing police work, calls authority busybody as both he and Interior CS Kindiki urge officers to use their firearms to defend citizens. Hayo ni maneno yaliyoweza kuchapishwa na tovuti ya Nation Africa.